Habari, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo mtakuwa na mimi Frida Shirima nikikuletea mada inayohusu haki za mgonjwa. Tunapozungumzia kuhusu haki za mgonjwa, tunalenga zaidi haki anazostahili mgonjwa kutoka kwa wahudumu wa afya. Wahudumu hawa ni kama madaktari, matabibu, manesi, wataalamu wa maabara, wafamasia na wengineo kama tunavyokutana nao mahosipitalini. Hawa wote wanapaswa kuhakikisha kila mgonjwa anapata huduma bora anayostahili kwa wakati sahihi. Wagonjwa wa dini na kabila zote wana haki sawa katika afya bila kujali vyeo vyao. Leo nakuletea haki 10 za mgonjwa. Haki ya kwanza, mgonjwa ana haki ya kupewa tiba anayostahili kwa heshima. Ni kosa mtoa huduma wa afya kumtukana mgonjwa au kumpiga au kumvunjia heshima kwa namna yoyote. Haki ya pili, mgonjwa ana haki ya kupata taarifa sahihi juu ya hali yake kutoka kwa daktari au tabibu anayemtibu kwa namna nzuri anayoweza kuielewa. Haki ya tatu, mgonjwa ana haki ya kumfahamu kwa jina daktari anayemtibu au anayeratibisha matibabu yake. Haki ya nne, mgonjwa ana haki ya kupewa maelezo yanayomsaidia kukubali kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu au matibabu. Ana haki ya kukataa au kukubali. Mtoa huduma wa afya hapa ana jukumu la kumweleza mgonjwa madhara ya kukataa endapo atakataa. Haki ya tano, mgonjwa ana haki ya kutunziwa siri. Vipimo, uchunguzi na matibabu ya mgonjwa ni haki yake kujua. Mtoa huduma wa afya haruhusiwi kumwambia mtu mwingine yeyote isipokuwa mgonjwa. Endapo mgonjwa hawezi kupokea taarifa hizi, basi ndugu wa karibu au mtu ambaye mgonjwa amemchagua ndiye atakayepewa taarifa za mgonjwa. Haki ya sita, mgonjwa ana haki ya kupata taarifa na sababu za rufaa kama itabidi rufaa. Pia ana haki ya kupata taarifa za kukubaliwa na kupokelewa kule anakopelekwa. Haki ya saba, mgonjwa ana haki ya kupata uhakika wa huduma endelevu. Ana haki ya kujua ni muda gani atapata huduma anayostahili na ni haki yake kuipata kwa wakati. Haki ya nane, mgonjwa ana haki ya kujua mchanganuo wa gharama za matibabu yake bila kujali nani anayelipa. Haki ya tisa, mgonjwa ana haki ya kujua kanuni, sheria na taratibu za hospitali husika, naye ana jukumu la kuzifuata. Haki ya 10, ni haki ya mgonjwa kujua haki zake. Japokuwa vipaumbele kwa baadhi ya wagonjwa hutolewa hasa katika hali ya dharura, hii ni kwa lengo la kuokoa maisha ya walioko hatarini zaidi. Ifahamike hivi, katika swala la afya, kila mmoja ana haki sawa na mwingine. Epuka kutoa rushwa. Fika kwenye dawati la malalamiko mara moja kama haki zako zitakiukwa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kwa kujifunza zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com. Pia usisahau kushare, kucomment, kusubscribe na kulike. Asante.